Israel imeutaarifu Umoja Mataifa kwamba imesitisha makubaliano yake na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imetoa taarifa hiyo siku ya leo ikisema kwamba nafasi ya shirika hilo itachukuliwa na mashirika mengine ya kimataifa na maandalizi yatafanywa kukomesha uhusiano na shirika hilo na kuimarisha njia mbadala za shirika hilo. Tangazo hilo limetolewa kufuatia kupitishwa kwa sheria mpya wiki iliyopita katika bunge la Israeli ambalo linapiga marufuku shughuli za shirika hilo ndani ya Israeli na kukataza mamlaka za Israel kushirikiana na shirika hilo. Shirika hilo la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina hutoa msaada wa dharura wakati wa majanga ya kibinadamu na inatoa huduma za afya, msaada wa chakula na huduma nyingine za kijamii. Uamuzi huo umeleta ukosoaji mkubwa kutoka kwa Umoja Mataifa, hasa wakati Gaza inakabiliwa na kile ambacho Umoja wa Mataifa unakielezea kama janga la kibinadamu wakati wa mashambulizi yanayoendelea ya Israeli. Israeli imedai kuwa baadhi ya wafanyakazi wa UNRWA walihusika katika shambulio lililoongozwa na Hamas dhidi ya jamii za Israeli mnamo mwezi Oktoba mwaka 2023. UNRWA ilianzishwa mnamo mwaka 1948 kufuatia vita vilivyosababisha kuanzishwa kwa Israeli na kuhama kwa maelfu ya Wapalestina. Kando na hilo, mapema siku ya hapo jana, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema kwamba nchi yake itajibu mashambulizi ya hivi majuzi ya Israeli kwenye ardhi yake, lakini asili na ukubwa wake unaweza kubadilika ikiwa Israeli itaacha uchokozi wake katika eneo hilo na kukubali kusitisha mapigano. Duru mbalimbali za habari zimeripoti taarifa hiyo iliyotolewa na Pezeshkian wakati akizungumza katika mkutano wa baraza la mawaziri katika mji mkuu Tehran. Kiongozi huyo amebainisha kuwa viongozi kutoka Marekani na nchi za Ulaya waliiahidi Irani kwamba wangetangaza usitishaji wa vita huko Gaza iwapo Tehran itajizuia kujibu mauaji ya mwezi Julai ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Palestina la Hamas Ismail Haniyeh. Iran imesema inapanga kutumia silaha zenye nguvu zaidi katika shambulio lijalo dhidi ya Israeli. Wakati huo huo, rais wa Iran amependekeza kuwepo kwa mapatano nchini Lebanoni huku Gaza inaweza kupunguza ulipizaji kisasi. Shirika la habari la AFP limeripoti kwamba Pezeshkian amesema Iran ilionya kujizuia kwa kuzingatia ushauri wa baadhi ya nchi ikitumai kufikia usitishaji mapigano na kukomesha mauaji ya wanawake na watoto wasio na hatia, lakini kwa upande wa Israel hawajatoa taarifa yoyote juu ya jambo hilo. Nchi ya Israeli inaendelea na mashambulizi yake ikipuuza matakwa ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ya kukomesha mara moja mashambulizi hayo na amri ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki kuchukua hatua za kuzuia mauaji ya halaiki na kuboresha hali mbaya ya kibinadamu ya Gaza. Shambulio la hivi punde la Israeli lilifuatia baada ya Iran kurusha zaidi ya roketi 180 huko Israeli mapema mwezi Oktoba, ambapo Tehrani imesema ni kulipiza kisasi kwa mauaji ya Haniyeh, kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Abbas Nilforoushan. Tangu Oktoba 7, 2023, Israeli imefanya kile ambacho wengi wanakiona kama mauaji ya halaiki huko Gaza na kuwa zaidi ya Wapalestina 43,300, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, huku zaidi ya watu 10,000 wakitoweka. Mimi ni Jonas Remi wa SAUTDIGITAL.